Wewe umevitoa wapi wakati tunasema kwamba umejitunza kwa muda mrefu?
Kwa sababu mimi mwanaume mwenye six packs watu watakuwa wanamtaka sana, lakini mwenye kitambi watu watakuwa hawamfuati, kwa hiyo atakuwa kwako peke yako. Kwa hiyo muda mwingi ataweza kuinvest kwako. Hana muda wa kucheat, anacheat nani? Watu hawamtaki. Yeah, mimi nahisi hiyo ndio important ya kuwa nayo.
Sawa. Nimepita kwenye Instagram yako na nikagundua ni Instagram kubwa kidogo, sio bana, ambayo inatembelewa na watu wengi, mastaa na watu wengi wengi, yani wa aina zote tuseme, au vibana?
Yeah.
Kwa siku unaweza kupokea DM ngapi za wanaume ambao labda wanahitaji kuwa karibu na wewe, wanahitaji ushikaji na vitu kama hivyo?
Zamani nilikuwa ni kama 1800 hivi, lakini kwa sasa hivi DMs ni nyingi sana kiasi kwamba kwa siku napokea DMs 7,000, 5,000 nazifuta. Yaani ni kitu cha kawaida mpaka nachoka.
Huwa unasoma?
Nasoma sometimes watu wanachekesha.
Yani hakuna hata moja ambayo imekuvutia, yani ukasema ah, jamaa kaandika, lakini inaonekana kaandika yale ya rohoni ambayo yanamuhusu kweli kweli.
Kuna mtu nilipenda aliniambia kwamba kwa nini usifanye business? Aliniandikia hivyo, kwa nini usifanye business?
Akiwa anamaanisha nini?
Kwamba business ya yani nifanye kitu kama biashara, sababu pesa ipo, kwa nini nisifanye biashara, nisiinvest sehemu na nini na nini. Ya kwa ni kama vile alinisoma and this time Gabi na kama vile na products yangu ya aftershave naenda kuintroduce leo. Ilikuwa ni kama bahati na nimepata interview kwako nikaona bora niizungumzie hii.
Kuna mtu ananiuliza hapa, anasema dada alishawahi kusema kwamba anatumia gari, lakini kuna mtu ambaye alikuwa naye rafiki yake wa karibu au sio bana, inasemekana kwamba kama kuna ugomvi umetokea baina yake na yeye na ile gari bado anayo yeye, ana mpango wa kuirudisha.
Kwa kweli yule mtu baada ya kujua mimi ni bikra akasema mimi hiyo gari nakupatia kama zawadi. Yes. Kwa sijairudisha na nimepewa.
Kwa hiyo alifahamu.
Anajua hatujai kuingiliana.
Okay.
Yes.
Noma sana. Ni gari aina gani ambayo unatumia?
Ni Range Rover.
Pazito sana. Au vipi?
Yeah.
Maisha yako ya kawaida, wewe kwenye maisha yako ya kawaida kwenye Instagram, ushakutana na comment ya aina gani ambayo ilikukwaza sana na utamani kukutana nayo tena?
Wanaosema najiuza. Yaani kuna watu waga wanaandika unauza, unauza. Hivyo vitu vinanikwaza. Sababu siuzi, sijawahi kumuuzia ndugu yao wala wazazi wao. Kwa hiyo mimi hiyo comment inanikwaza sana.
Ushakutana nayo mara ngapi?
Inaweza ikawa kama mara 10. Lakini kwa comments kali kama hiyo nahisi kama nimeshakutana nao zaidi ya mara 10,000. Kwa kuwa mara 10 naona kama mara 10,000 kwa sababu inanikwaza, inaniumiza.
Unapoamka asubuhi kabla hujakwenda kwenye shughuli zako za kila siku, ni jambo gani huwezi kukosa kulifanya kwanza ndio uende kwenye shughuli ukawa umekamilika?
Kwanza kabisa mimi nikiamka asubuhi lazima nimpigie simu mtu anayeniogeshaga. Yeah. Kwa sababu mimi siwezi kujiogesha. Unajua?
Kabisa.
Kabisa.
Nani?
Kuchezewa, sio mtu wa kutongozwa, sio mtu wa kufanyiwa sexual harassment.
Tali sana. Noma sana. Bado tuko na Aisha Feruz, mtoto mmoja wa moto sana, anazungumza mengi ambayo tulikuwa tuyafahamu kuhusu yeye na vitu kama hivyo. Kama ushiriki wako na jamii uko vipi, labda mtaani kwenu na vitu kama hivyo?
Mimi binafsi katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani sana sana ndo huwa natwaga misaada. Hasa nyumbani naituma, sikwenda huko kijijini. Yeah. Kwa mimi naona mwezi wa Ramadhani ndo huwa najitoa sana, sababu hii miezi mingine nakuwa busy kwenye mambo ya kazi hizi.
Mtu akikwambia huyu dada bana mdangaji tu, unaweza ukamfanya nini?
Nitampiga bastola niitwe Saidi.
Acha mambo yako bwana, punguza hasira.
Kweli, kweli. Kweli.
Noma sana. Bana, mimi nafurahi kwa sababu tunapiga mastori mengi ambayo nilikuwa siyafahamu pia. Au sio bana? Zogo la wasanii, labda umeenda location, malipo ilikuwa ni kiasi fulani, alafu umefanya kazi na kuambia bana mimi sina kitu bwana. Au vibana? Ushakutana nalo hilo?
Kwa upande wangu hapana, lakini nimesha kushuhudia mavixen wengi sana wakidhulumiwa pesa zao. Unaweza ukakuta labda vixen, sisi maana mimi sinalipwa kabla. Nafika location tumeanza kushoot, mavixen wanasubiri walipwe, wamekimbiwa. Watu wanakimbiwa. Watu wanaambiwa bana Kwani hii 10,000 10,000 ya nauli? Kwa unakuta naoneaga huruma wale wadada. Naweza nikakupa labda na hapa hata 500,000 5, milioni. Nishi kutoaga. Lakini sitaki kusema ni video ya nani, but nishawahi kutoaga hela kwa mavixen waliodhulumiwa.
Noma sana. Lakini wanasema kwamba vixen wengi, japo sio wote, wengine huwa wanajirahisisha wenyewe kwa wanamuziki na wanapokuwa kwenye kazi kwa madirector, ndio kitu kinachosababisha kwamba waweze kutumika na mwisho wa siku wasipate chochote, kwa sababu huwa pia kwenye mioyo yao baadhi yao wanakuwa wanawapenda pia madirector pamoja na wale wasanii, mwisho wa siku inakuwa wanafanya kazi ya bure.
Kwanza tusiwalaumu mavixen tu, pia tuangalie na upande wa pili. Madirector na hao wana hizi tabia. Mimi kuna director ambaye sijawahi kufanya naye kazi mpaka leo, ni kwa sababu ya hii tabia yake. Kwamba ni mtu ambaye huwaga ana approach mavixen, anawatumia mavixen, anaweza akakuita kwake, akakwambia labda mna shoot baadaye, akakuweka pale, unasubiri unasubiri mpaka muda wa kushoot, hamwendi location, ukiuliza anakwambia si tuliambiwa unaweza kulala hapa kwangu kaamkia kesho location. Sasa mimi nalala kwako vipi bro? Kwa unakuta mtu anakuita kwake kwa lengo la kushoot, kumbe anakuna nini?
Anakuhitaji.
Anakuhitaji kina namna nyingine. Mimi nishagombana na director wengi sana. Yes.
Hujawahi kuingia kwenye huo mtego wanamuziki na pamoja na wacheza movie wa Tanzania au sio bana? Mara nyingi huwa na urafiki wa karibu sana. Tunauangalia urafiki wa Harmonize pamoja na Kajala Masanja, tuliona ulivunjika, lakini sasa hivi inasemekana kwamba jamaa wamerudiana. Kwako unaweza kutia neno gani katika huba hilo?
Jinga nini, unamkubali vipi wakati kukosea? Kwa mimi nahisi ni njaa ndio ilomrudisha Kajala kwa Harmonize.
Una uhakika na unachokiongea?
Sasa unaweza kutafsiri vipi hicho kitu?
Kwani mtu hawezi kukuomba samahani kwa mtindo wote ambao anataka yeye?
Inategemea alikosea nini. Kwa tetesi kama tulivyosikia, sijui alitembea na mtoto sijui nini, I don't know, lakini mimi nahisi kama mtu aliyekosea kwa namna hiyo unamsameheje kirahisi eti kisa magari mawili? Mimi naweza nikamnunulia Kajala magari matano na asinipe chochote. Kwa hiyo
Okay. Ushauri wako ni nini pale labda kwenye huba hilo?
Waendelee kama wamependana waendelee. Lakini mimi naona ni ujinga.
Kama mtu anakukosea, yani ushaingia naye kwenye mahusiano, amekuwa mume wako kama unavyosema kwamba unahitaji mume tu, unahitaji kitu kingine chochote kile, au sio bana? Na akakuomba radhi, unaweza kumsamehe labda kwa kosa lolote ambalo anaweza kuwa amekufanyia, labda liwe kubwa au dogo?
Inategemea na kosa gani. Kama ni dogo nitamsamehe, lakini kama ni kubwa sitaweza kumsamehe.
Au utakuwa tayari kubadilisha mwanaume mwingine?
Mimi ni Muislamu na ndoa zitavunjika.